Omosh akawa 1 hour, mtu wa tutam. Mimi ni mtu wa tutam, sijifichi. Tumekaribisha Jacaranda. Na ukitoka hapa kama uko tutam ya ukweli,
Kabisa.
enda ambie William Samoei Ruto, najua uko karibu na yeye kuniliko. Kama uko tutam, tembea na watu wa tutam. Wachana watu wa one term kabisa.
Watu wa tutam wako wapi?
Hello. Sisi ni watu wa tutam. Na tunajuana. Kama wewe ni mtu wa tutam tunakutuma.
Kuna wale walisema wanataka kuniona live live, wanashindwa kuniona kwa mitandao. Mimi ndio ule tu.
Rangi ya thao.
Asante, asante sana Mr. Speaker. Omosh akawa 1 hour, mtu wa tutam.
Kabisa.
Mimi ni mtu wa tutam, sijifichi. Na sijui madam anasema na ako one term ama two term. Ako two term. Kama uko two term, tembea na watu wa two term. Wachana watu wa one term kabisa. Hello. Hello. Sisi ni watu wa two term. Na tunajuana. Kama wewe ni mtu wa two term tunakutuma. Tembea na watu wa two term. Number 2, tumekaribisha Jacaranda. Na ukitoka hapa kama uko two term ya ukweli,
Kabisa.
enda ambie William Samoei Ruto, najua uko karibu na yeye kuniliko. Umefika Jacaranda. Na Jacaranda umepata watu wengi. 30% ndio wako na kazi. 70 hawana.
Hawana. Hapo sawa.
So Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Ukitoka hapa tunaomba tu kunyenyekevu. Sisi kama watu wa bunge ya Jacaranda, I think hapa ndio tunasema ukweli peke yake. Na hii ndio bunge moja tu. Ambia rais, hata sisi watu wa Jacaranda tumemkaribisha hapa. So nimekaribisha mimi, siwezi sema ati nakupea, bado sijasikia sera yako.
Hapo sawa. Kesho.
Asante sana Mr. Speaker.
Sawa, tupigie Omosh makofi. Sawa.
Rais aongee kwanza.
Okay, sawa. Watakuwa wanakuja waheshimiwa. Na sisi tunaongea. Tutawachilia kwa waheshimiwa watakuwa mnaenda.
Na si uko mrembo.
Jina wananiita Tabitha Mutinda, nominated senator, nikiwakilisha jimbo la Nairobi. Mimi napigia kura hapa Embakasi East.
Mama, niinue kibiashara.
Mheshimiwa Babu Owino ndio mheshimiwa mbunge wangu.
Mwenye anafanya mdomo
Marafiki ambao walikuja kwa ofisi yangu walikuwa wameongozwa na kijana anaitwa Oria Tibim. Na mimi sina ubaguzi.
Yes.
Mimi sikumuuliza wewe ni kabila gani, wala wewe unapigia nani kura, kwa sababu kijana alitaka kuniona na alikuja na marafiki zake.
Good. Ndio hiyo.
Na mimi sikumfungia mlango hata kamwe. Na nilimuuliza Oria Tibim, unataka nini? Mimi najua wewe ni mtu wa one term. Kiti nilicho nacho leo ni kiti nimepatiwa na party leader wangu ambaye siye mwingine ila ni Daktari William Ruto. Yeye ndiye amenipa nafasi hii ya kuwakilisha jimbo la Nairobi kupitia ofisi ya seneta. Kitu mimi nilimwahidi Oria, nilimwahidi ya kwamba bunge la wananchi linatambulika Kenya mzima.
Yes.
Kitu nimegundua ni kwamba hamna katiba ya kuwapa mwelekeo.
Ndio hiyo.
Na structures mnazo, sisi tunaheshimu. Kila kitu ina structure, lakini utajuaje structure ila rafiki akushike mkono akupeleke pale. Nimefika hapa leo kwa heshima ya Oria Tibim.
Good.
Mimi sasa hivi nazungumza, nafaa kuelekea airport. Niko na safari ya usiku wote, mimi nasafiri.
Yes, mama.
Niende nikafanye kazi. Nimepita hapa kwa heshima yake Oria Tibim.
Hapo Mama.
Mimi naheshimu ya kwamba bunge ina structures, lakini kila kitu kina mahali ambapo kinaanzia. Nimejuana na president, nimempa namba yangu.
President, that one is a challenge. You have to take it very seriously.
Na mimi najua kuna bunge zaidi. Sisi kama wanasiasa tunawapa ile motisha, tunawapa ile morale.
Yes.
Haina ubaya.
Tabi.
Ni kweli nilikuja kwa Kamau, karibu niseme Mheshimiwa Kamau wa Kisumu. Nilikuja kwa Mheshimiwa Kamau wa Kisumu nilipoitwa na wana Jacaranda hapa.
To nani cha be nochulwa pesa kata je?
Hapa Jacaranda mimi nilipokea barua ya upepo.
Be nochulwa.
Barua ambayo mimi niliita ikisema Mama
Enda
Weenda zunguka.
Mutinda.
ama uende unini uongee na yeye.
Wananiita Mama Mutinda, Mama Nairobi.
Ama upigie simu uongee na yeye.
Twakuomba uje usaidie huyu kijana. Mimi sikujua aliyotokea
Ang'o ma igono?
hadi wakati ambapo wanabunge waliniita.
Odwa gone koko.
Na wakati wanabunge la wananchi waliniita, nikamuitika ndugu yangu.
Odwa pango owuok inene Githurai. Odwa panga i pap ka.
Sio kwa sababu tuko chama moja, sio kwa sababu ni ndugu yangu, sio kwa sababu tunazungumza lugha moja, lakini kwa sababu ni Mkenya.
Yes mama.
Sisi hatuna nchi nyingine kamwe, hatuna Nairobi nyingine, ni hii hapa tunayo. Na mimi napenda vile mmeheshimiana. Kuna wale wako upande huu, kuna wale watu wa tuta, na yote tunaheshimu. Na lazima tushirikiane kwa sababu siasa inasema usiongeze adui.
Joma ong'e ka idwa gone
Wakati Oria amenitembelea na najua yeye ni wa one term, hivyo ndio nazidi kumzungumzia yeye na wengine wengine wengi, na hivyo ndio wataweza kuja upande huu mwingine.
ama
Hiyo ndio demokrasia, wakiwa na usiku wa manane na wengine wengi. Hata aliyekuwa mchukuu aliyekuwa hapa president, yeye anasimama na mimi, na yote mimi nashukuru Mungu. Mengi mimi nimefanya, yangu ya seneta nimefanya.
Yes.
Na wakati nilizunguka Nairobi nikawauliza wamama, mimi sasa si niende nipumzike? Mimi si nipumzike tu, stress ni ya nini?
Unapumzika kwa
Hapana.
Bado, bado, bado.
nini?
Bado.
Bado ndio tumeanza.
Bado.
Hayo ndio majibu niliyopata. Wakasema ndo safari sasa imeanza,
Giwuon idhi migi mayot kamano.
mwenye uwanja wake kaingia. Na waliponipatia hiyo habari nikawaambia, mnataka tuende wapi? Wamama mnataka niwakilishe wapi? Ati nini?
Nairobi Women Rep.
Mumesema nini?
Nairobi.
Nairobi Women Rep.
Nyinyi wenyewe mumesema women rep.
Mama County.
Hayo maneno ndugu zanguni mimi yalitoka kwa wamama wenzangu, marafiki wenzangu, mandugu. Mimi nawaombea amani tena sana. Usije ndugu yangu, dada yangu, wewe ukatusi mwenzako kiasi cha kwamba kuna chuki kwa sababu ya siasa.
Ndio hiyo.
Mwambie.
Hata uwe chama kipi, bili yako ya stima imeandikwa jina lako wewe mwenyewe. Kweli si kweli? School fees ya mtoto imeandikwa jina la mtoto. Kweli si kweli?
Kweli.
Hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki, hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki haistahili. Na dada yangu apewe heshima yake, hata kama aliteleza, mama aheshimiwe,
Umeongea ka kiongozi.
mama apatiwe heshima yake. Kuteleza sio kuanguka.
Na pia yeye aheshimu watu.
Senator 2027.
Dada yangu Karen aliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Hii naye ameanguka.
Ah, huyo hatutaki.
Hii naye
Tena.
Hatutaki huyo.
naye ameanguka.
Patieni heshima yake mama mwenzangu, mtazidi kumpatia
Hiyo ni madharau alituonyesha.
Hii naye ameanguka direct.
heshima yake. Ya mwisho nyinyi ndio mtaamua.
Alipe soda kwanza.
Nikimalizia, mimi nimesikia mnasema mnataka
Mwambie akuje hapa tuombe msamaha.
Na mbuzi moja.
empower. Mliona Rais William Ruto akipeana empowerment? Mliona? Asante. Itafikaje nyinyi kama hamtufungulii milango?
Tumefungua.
Itafikaje kama hamtupi nafasi ya kusemezana?
Imefunguliwa.
Itafikaje kama mnipi ruhusa ya kukaa na kiongozi wenyu president, yeye na ofisi yake, ili tuweze kuweka mikakati? Asa, leo mimi nilikuwa nimekuja kuona kama Kamau ameweka stock, na out of kuweka stock mimi nimeconfirm, na kupitia Oria akasema kuja usalimie marafiki zangu hapa.
Leo mimi nimekuja kuwasalimia. Kuna wale walisema wanataka kuniona live live, wanashindwa kuniona kwa mitandao. Mimi ndio ule tu. Rangi ya tao. Huyu Oria huyu ako wapi? Huyu hapa, yeye anajua ofisi yangu, ataweza kuwaleta kwa ofisi hii. Tumeongea hapa, tukuje tupange mikakati, uniambie hayo maneno, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mpangilio, si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa ya mwisho, watu wa tuta mwako wapi? Chairman, leo nimekuwa na mtoto wa miezi 4, mtoto wa miezi 4 ambaye ako na shimo mbili kwa roho.
We nyang'au, toka hapo.
Mimi nimetoka kumsaidia ili afanyiwe surgery for free. Mtoto miezi 4, shimo mbili kwa roho. Wewe na mimi tuko sawa, wewe na mimi tunapumua.
We mwachane na Njoki.
Tuache uchungu na tuwe na upendo. Lakini wewe kupitia ofisi yako, mimi nitakuachia 50,000 wewe na ofisi yako peke yake. Hiyo ni leadership ya si namna hiyo.
Njoki ako na kura, msimfukuze hivyo.
Oria kuna vile tumepangana na yeye na kila kitu alikuwa amepanga. Tutulie, na mimi nafanya mambo waziwazi. Si mimi ndio nimejileta? Si ni mimi nimejileta?
Mama.
Ni wewe.
Ama mliniita?
Ah, ni wewe.
Si nimejileta? Lakini sitaki msumbue Oria kwa sababu mimi nataka umpatie leadership. Yeye ndio amenifanya nikafika hapa.
Good.
Na yeye ndiye atakuleta kwa ofisi.
Hapo.
We relax. Yawa.
Yawa.
Relax yawa. Na kama wewe uko na yako, si utoe upe Oria.
Uko sawa. Uko sawa.
Ati mnataka kusumbua Oria? Yaani mnataka kumtoshea heshima?
Security tight. Security tight.
Patieni Oria time. Tafadhali vitu nimeletea Oria, anapanga watu wa media, anapanga security, kila kitu. Sawa, kuahidi 100,000 na 100,000 ndio.
Tulie. Yote koro